Maandamano ya kudai haki kwa watu wenye asili ya Afrika nchini Marekani yamegeuka shubiri. Shubiri hailiki hasilani habadani.
Why destroy my truck? Why steal my computer? I'm trying to make it. Could you understand that? Can't y'all see it? I'm trying to make it.
Ikiwa zimepita takribani siku 6 tangu video kusambaa mtandaoni ikiwaonyesha polisi wakitekeleza mauaji kwa kijana mwenye asili ya Afrika George Floyd huko Marekani katika jimbo la Minneapolis kwa kumkandamiza chini kwa dakika kadhaa mpaka umauti umfika. Kitendo hiki kilizua tafurani na taharuki baina ya watu weusi waishio nchini Marekani, hasa katika jimbo la Minneapolis ambako mauaji haya yalitokea. Siku moja tu baada ya tukio hili la kinyama la polisi, watu kote nchini humo waliingia barabarani kuandamana kuomba haki itendeke, kwani hii siyo mara ya kwanza kwa mtu mweusi anauliwa nchini humo na polisi, tena kwa makusudi, kwa mujibu wa waandamanaji. Maandamano hayakuwa shida hata kidogo. Hata rais wa nchi hiyo Donald Trump alipinga vikali kitendo kilichofanywa na polisi na akaagiza uchunguzi wa haraka ufanyike na wahusika wakamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kinachozua taharuki kwa sasa siyo maandamano tena, kwani waandamanaji wamegeuka wezi, waharibifu na wahalifu katika mali za watu kwenye mitaa wanayopita wakiandamana. Kitendo hiki cha aibu kwa jamii ya watu weusi nchini Marekani kinapingwa vikali na wanasiasa na hata waasisi wa kugombania haki za watu weusi. Mpaka sasa inaelezwa zaidi ya maduka 2000 yamekwisha haribiwa na kuibiwa mali na baadhi ya waandamanaji ambayo sio waaminifu. Rais wa Marekani ameshawaambia polisi kuwa wasisite kutumia nguvu iwapo wataona mtu anafanya vitendo vya wizi na uharibifu kwa mali za wengine wakati wa maandamano. Kinachofanywa na Wamarekani kudai haki si kitu kibaya, lakini je, Wamarekani kuharibu biashara za wengine kwa kisingizio cha usawa kwa watu weusi ni haki ama ni sawa? Basi tuandikie maoni yako hapo chini katika uwanja wetu wa comment. Hii ni Daily News Digital. Usisahau kusubscribe, kulike ili uweze kupata video zetu zingine kama hizi.